Mambo vipi mtazamaji wetu wa Bona TV? Karibu sana kwenye Bona Story, sehemu ambayo itakupa stori zote zilizoenea kwenye mitandao ya kijamii. Jina langu naitwa Happiness Uhuru. Tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka huu 2020 tulipokea taarifa mbaya juu ya kifo cha mke wa meneja mkubwa sana Afrika na duniani kote, Babu Tale, ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz, kufiwa na mke wake. Lakini tarehe 29 tuliweza kusafiri kwenda kufanikisha safari ya mwisho ya marehemu Shamsa Tale, ambapo alizikwa Morogoro nyumbani kwa kina Babu Tale. Kuna vitu vingi viliendelea kwenye msiba, lakini kitu kikubwa ambacho kiliibua hisia za watu wengi sana ni baada ya Harmonize kufika Morogoro na kujaribu kusalimia watu ambao wamewakuta pale kwenye mazishi na kumpa mkono SalamSK. SalamSK akaonekana kuuchomoa mkono, yani hataki kugusana na Harmonize. Lakini baadaye kidogo SalamSK aliinuka ule upande ambao Harmonize alikuwa amekaa na kuondoka kwenda upande mwingine. Kwa hiyo ikatafsiriwa kwamba kuna bifu ambalo linaendelea katikati yao. Ilienea sana kwenye mitandao ya kijamii, na kama hata hiyo video pia hujaiona, unaweza ukapitia posti zetu za juu hapo ukaona kilichoendelea. Sasa baada ya mazishi na watu kurudi Dar es Salaam, Hamis Kigwangala ambaye ni waziri wa utalii huyu na ni mmoja kati ya mawaziri ambao wana ukaribu sana na wasanii tofauti tofauti hasa WCB, aliposti maneno fulani kwenye page yake yaliyosomeka kama hivi: maisha 101. Kuna nguvu na baraka kubwa sana kwenye kusamehe na kuondoa kinyongo moyoni mwako. Samehe hata kama umeumizwa kiasi gani. Samehe sio kwa sababu umeombwa msamaha, la hasha. Samehe kwa sababu ni neema na sadaka kwako. Samehe sababu unajipa amani moyoni. Hashtag nje ya boxing. Maneno haya yametembea sana mtandaoni ikisemekana kwamba Hamis Kigwangala alikuwa anajaribu kuwapatanisha au kuwapa maneno ambayo yanaweza yakarudisha amani ambayo imepotea kutoka kwa Harmonize na SalamSK. Kama tunavyojua, Harmonize alikuwa ni mmoja kati ya WCB, kwa yule alikuwa ni mmoja kati ya mabosi wake. Lakini baadaye tena kidogo Hamis Kigwangala, baada ya kuona nadhani hii posti imetembea sana, akaposti tena posti nyingine na kuandika hivi: posti yangu kuhusu kusamehe ni general post kuhusu falsafa ya maisha yangu juu ya msamaha, na kwa namna yoyote ile haihusiani chochote kile na ndugu SalamSK na Harmonize. Naomba isitafsirike vibaya na wahusika na ama wafuasi au washabiki wao. Asante. Akaeka hapo na emoji ya kushukuru, hashtag njaboxi, hashtag HK. Kwa taarifa nyingi zinazoendelea kwenye mitandao yetu ya kijamii, usiache kutufollow kwenye Instagram page yetu, tunatumia Bona TV, lakini pia usiache kufuatilia vipindi vyetu tunavyovirusha kutoka hapa kwenye Bona TV. Ili uwe wa kwanza, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kulike, kucomment na kubonyeza kengele itakayokuja mara tu baada ya kusubscribe, ili uwe wa kwanza kupata updates zote tunazokuwekea kutokea hapa Bona TV. Natumia Happiness Uhuru on Instagram. Bye bye.